Alikaa period ya 5 years bila mtoto. Kwa nini?
Stano, kuna kitu moja hamuelewi. Unaona? Kuna kitu moja hamuelewi. Kuna kakitu kako kwa giza. Unaona? Kuna kitu imefichwa. Na nitamtaja mtu na ataruka. Mzae anajua. Mzae anajua chenye kilifanyika. Ndo Stano akakaa bila mtoto.
Frank.
Frank akakaa bila mtoto. Mzae anajua vizuri sana. Na nikikwambia hivyo, mi si mjinga. Na mi si ati naropokwa. No. Mzae anajua. Na inafaa mzae atueleze vizuri. Na atuambie nini ilikuwa inaendelea. There is a hidden agenda somewhere. Mzae tuambie.
Wewe ukisema kuna kitu najua, unamaanisha wewe ni wa Busia?
Mzae tuambie ukweli.
Wewe, mimi niliambia Sano uko Busia, uko kwetu.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer.
G Amini offer is now here.
Jiamini offer is now here.
Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. I promised and it's now here. What exactly is happening with Frank? Kwa sababu hiyo ni swali kila mtu nimeona anajiuliza. Could be Frank be barren ama ni nini hasa tatizo la Frank? Ndio maana nimeamua kuwaita hapa hivi. Nimeamua Frank hatakuwa hapa kwa sababu I want to get the real details. Mzae alikuja hapa hivi akatuambia Irene alienda kwake na akamweleza everything in detail. Pia najua pia nyinyi mnajiuliza hii space yote ya 5 years yenye Irene alikaa bila mtoto yote ilikuwa ya nini? Sawa sawa? Na ni swali ambalo tumekuwa tukijiuliza sana. Anyway, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pastor Show. I'm your team master. This is the home of bangers, all right? Na hapa hivi hatuko kubahatisha. Irene, Akinyi, hatuko hapa hivi kubahatisha. Mumezungumza na Irene mara ya mwisho lini? Peana huko kwanza iwe introduction.
Naitwa Akinyi.
Baba Frank mzai.
Ndio.
Nimekuuliza swali.
Irene tumekaa kidogo kuzungumza na yeye, lakini sababu kuna hapo nyuma vile ulikuwa unanihoji, kuna mambo ulikuwa unatafuta kupata kujua. Nikaona ndakaa na huyo Stano yani muelezi really sana yenye nimetafuta hii kijana yangu akuje nyumbani, kuna kitu fulani ile
Jibu swali. Irene mumezungumza na yeye mwisho lini? Kwa sababu she's nowhere to be seen.
mwezi uliopita.
She's nowhere to be found. Where is she? Do you know where she is?
No, for now.
You don't know.
For now.
For now. Okay, go. Continue.
So kuna kitu uliniita ukaniulizia, ukaniuliza hii miaka 5 na hii miaka yote kumekuwa aje kwa Frank. Ndio uliona hapo nyuma nilikuwa nasisitiza nasema hii watoto wakuje nyumbani, wakuje nyumbani tutengeneze vitu fulani.
Unajua kwa jamii yetu Stano, jamii yetu ya Baluya.
Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Kuna information Gertrude amenipea na sitaki kuisema. Nataka nisikize your information, ndio nikiisema ya Gertrude niwe kwanza nimesikiza your side of the story.
Hey, ndio nakwambia hivi. Nakwambia Irene alikuja kwa nyumba kanga ukale kadogo Busia. Ndio hii mambo ianze. Mimi hata sikuwa na wea nikutane na Irene. Ndio hii mambo iendelee. Sisi katika jamii tulikuwa tumejua hii kijana ile vitu aliyofanyiwa, ndio nilikuwa nakwambia ndani. Tuanze hapo. Kifamilia kuna watoto wengine wanarukanga na watoto wengine, watoto wa area. Sasa huyo Frank nilikuwa naonelea maybe alicheza na watoto wa majirani, huyo wasichana. Alafu ukicheza na watoto wasichana, ujue kikwetu msichana akienda kuoleka analetwanga ng'ombe mingi sana. Sasa tulikuwa tunaona maybe familia vile ilisikia huyo Frank ameruka na watoto hapa, wameenda kuchota maji, mara amelala kwa hiyo nyumba inaitwa Isimba, oh, wamemfunga yeye. Nilikuwa nakwambia hii miaka 5 niliposikia hii Frank amekaa, nilikuwa nasikia hakuja nyumbani tutengeneze. Ndio nilikuwa nasikia hapo mwanzo nikisema matambiko, matambiko, hakuja afanyiwe vitu. Sababu hiyo Frank, hii kitu yenye Irene alinipitia, Frank hayuko sawa ndani, Frank hayuko sawa. Ndio nilikuwa nataka kuja nyumbani, ndio namwambia kuja ndani kabisa kifamilia tuongee. Akuje nyumbani tuongelee. Na vile nimekuambia hapo nyuma, kuna wamama fulani wale ambao watakianga watoto wazuri. Kama Frank alicheza na watoto wake majirani, alimfunga. Tulikuwa nataka hiyo miaka 5 nione, sababu mimi nifanye testing kwa Irene. Ndio unaona hakuja nyumbani. Ndio hiyo siri nilikuwa nayo ndani. Tukuje tuone Frank alifungwa, kama amefanyiwa tambiko, amepatikana atapata mtoto kingine namna hiyo, ama ataendelea na maisha yake ikiwa mzuri. Ndio Irene aliniambia Frank hayuko mwanaume. Baba Frank, hiyo miaka 5 nimekaa hayuko mwanaume. Kasema tu, wo Frank yangu tambuliza. Niko hivyo kwa Frank. So nitaka tu akuje Busia tuongee, tufanyie matambiko, tuone vile kuko.
Akinyi, shida ya Frank ni nini?
Yes. Shida ya Frank, mi siwezi sema. Juu sijui shida ya Frank. Yeye anataka tu kujua mtoto ni wa bwanangu ama.
Ushaimuuliza alikaa miaka 5 bila mtoto. Sawa. Ushaimuuliza kwa nini hazai?
Sijawahi kaa naye chini nikamuuliza juu mi nilijua watoto ni wake wote, ndio wakakuja wakasema mtoto si wake.
Si alikaa miaka 5 bila mtoto. Kwa nini?
Hapo sijajua kwa nini alikaa bila mtoto. Sijajua ukweli yake.
Irene ni rafiki yako. Alikaa period ya 5 years bila mtoto. Kwa nini?
Stano, kuna kitu moja hamuelewi. Unaona? Kuna kitu moja hamuelewi. Kuna kakitu kako kwa giza. Unaona? Kuna kitu imefichwa. Na nitamtaja mtu na ataruka. Mzae anajua. Mzae anajua chenye kilifanyika. Ndo Stano akakaa bila mtoto.
Frank.
Frank akakaa bila mtoto. Mzae anajua vizuri sana. Na nikikwambia hivyo, mi si mjinga. Na mi si ati naropokwa. No. Mzae anajua. Na inafaa mzae atueleze vizuri. Na atuambie nini ilikuwa inaendelea. There is a hidden agenda somewhere. Mzae tuambie.
Wewe ukisema kuna kitu najua, Unamaanisha wewe ni wa Busia?
Mzae, tuambie ukweli.
Wewe, mimi niliambia Sano uko Busia, uko kwetu. Kuna mambo nimekuwa na utamaduni nani? Ni katika utamaduni nimeienda kuona vile watu wanafanya. Mimi Irene akikuja kwa poma nilimkaribisha kama bibi ya kijana yangu. Na hiyo kukaa kwote miaka 5 ndio kumeniletea filamu ama kitu cha kujulisha hiyo kijana yangu vile watu walikuwa wanasema kifamilia kuna kitu ndani. Piche. Umenipata vizuri? Sasa ile kitu piche ndio Irene naye imekuja, nikaona oh, already vile yeye alikuwa anakunitest kwa familia, akafikiria hii ukoo iko bure iko anga hivyo, mimi already ako na mimba yangu ama ako na mtoto wangu. Sababu hiyo miaka ingine tuchakuwa na yeye.
Akaona unapepeta kama Ronaldo.
Hey, yeye vile alijua basi hii damu iko sawa. Sasa walipoanza kuchunguza,
Aliona vile unapepeta.
walipoanza kuchunguza kama kijana.
Unapepeta hivi pa, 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 pa. Unapiga tu finals.
Alijua kweli huyu ni Papa Frank. Alijua kweli huyu ni Papa Frank.
Mpaka ukajitamba.
Hakujua, hakuwa anafikiria ati ni yule mwenye alikuwa anafikiria. Alikuwa anafikiria pengine hiyo kamzee. Hata kwa 18
Unafunga bao.
nafunga bao. Waje iwekwe 12. Frank anapewa 12 hapa anashindwa. Penalty.
Penalty anashindwa.
Sasa hiyo kitu iliniaibisha sana.
Wewe 18 unafunga.
18
Free kick unafunga.
kichwa.
Kona unafunga.
Direct.
Sasa aliponiambia hivyo, nikaona kuna kitu nikakumbuka. Hii watoto vile walikuwa wadogo. Hii miaka 5 vile imeisha, vile huyu kijana amesema, nikaona kuna kitu fulani. Frank afaa kuje fikiwa matambiko. Afanyiwe matambiko. Sasa hiyo kama matambiko nilikuwa nasema akuje Busia, ilikuwa kuje aoshwe. Yenye ule mama alikuwa kama amemfunga. Unajua ni mbaya sana mwanaume. Naye umetuleta kwa video. Ujue kikwetu ango yako ndio anachukuanga, anaenda kupeleka kwa ile nyumba ufanywe testing. Ama andi yako. Sasa umefanyia testing, unapeleka kwa hiyo kwa nyumba, andi yako anachapachapa hika kitu. Chapachapa hika kitu aone kama kakosa, kanaamuka ama kaamuki. Sasa hii Frank vile alizaliwa akakuwa wakubwa, alienda na Nairobi. Hawezi chapachapa hiyo kitu. Afanyie testing na andi yake. Mimi nikafikiri na kwa tu kako sawa. Sasa miaka 5 imeisha, miaka 8 inaenda. Unaona? Sasa nilikuwa nasema akuje nyumbani. Tumfanyie matambiko hiyo. Arudi sawa sababu we Stano, we ndio naambia tu. Msichana aliniambia anaenda tu hivi anaanguka. Kasema amerukwa. Ama alikutana Mkamba na zikanga Mkamba huko. Kila tu ati. Bozo usingizi umelala. Kwa sasa kuko hivyo. Sasa ndio nilikuwa nataka hiyo kitu unaosikia naambia wakuje nyumbani. Tumfanyie, tumuoshe. Na vimela fulani. Matambiko hiyo. Hiyo tu ndio mambo niko naye, jamii yangu iendelee. Na hapo nilikwambia ukweli.
Mzae, mbona unapiga kona? Mbona unapiga kona hivi?
Kona gani?
Wacha kupiga kona mzae. Ngoja nikwambie, unaona ukiingia kwa bafu?
Kuna kitu unajua kuliko hiyo yenye mimi nasema.
Ngoja. Ngoja. Unaona ukiingia kwa bafu? Si unabidi utoe nguo.
Uo.
Uoge. Unaweza oga ukiwa na kofia? Unaoga kichwa na kofia? Si unatoa? Mzae, toa hiyo kofia.
Kuna kichwa ya kuokea.
Toa hiyo kofia. Uoge kichwa.
Kuna kofia ya kuokea.
Juu sasa umevaa kofia na unataka kuoga kichwa. Uko na viatu na unataka kuoga miguu.
Hiyo ni msemo gani?
Huwezi oga. Na maanisha toa kofia Na utoe viatu, uongee ukweli. Because wacha nikwambie mzai, na niseme hapa saa hii.
Niambie.
Si uliniuliza kama tushaiongea na Irene? Si uliniuliza tushaiongea na Irene? Ndio na maana namwambia mzai, tafadhali mzai. Na ndio maana ulisikia nikisema niko na hata fare ikipatikana tatu ni sawa. Sawa?
Mliongea na Irene?
Ngoja. Wakati tulikuwa tumeenda kwa Timo, mzai, ongea ukweli. So umeulizwa kwa nini Frank hazangi watoto?
Ukweli
Si ni ukweli?
si ni ukweli?
Basi tuambie ukweli. Mimi umenisukuma mpaka nimesema ukweli, si ndio?
Ndio unasema.
Na mimi nimesukuma ukweli mpaka nikachapwa na bibi yangu, si ndio? Na nikakupea nikawaambia juu ni mtoto wako mtaenda na yeye. Mzai, ongea ukweli. Acha kuniangalia hivyo juu sina macho ine.
Sasa
Ongea ukweli. Mimi nitakupea hii mic.
kuna
Ninanyamaza hapa, sitaki kuongea ukiongea, si ndio? Na ninanyamaza na kuangalilia tu ukiongea. There is something you are hiding. There is something you are hiding.
do you know them?
Na acha nikwambie, unaona bibi ya Timo? Si nilisikia ukisema kuna kitu alikwambia Gertrude, kuna kitu alikwambia. Mimi hata yeye nataka ningependa akuje aseme, unaona? Juu mzae, nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Achana na matambiko. Ama hiyo unaita matambiko ama nini? Hiyo haina haja saa hii. Na Frank hawezi fanyiwa matambiko.
Ni kama amefungwa, atafunguka aje?
Hajafungwa.
Na mimi wacha nikuulize swali.
Hajafungwa.
We venye mlikutana na Irene mlikuwa mnatengeneza nini? Ni maneno gani mlikuwa?
Ameuliza swali mzuri. Ni kweli? Na akasema, na akaniuliza nini tulikuwa tunatengeneza, si ndio? Na ninaweza kumbuka vizuri nikikwambia kuna maswali alikuwa anataka kujibu. Ni kweli? Na nikasema hivyo kuna idea yenye nilimpea na hivyo vyote. Ni kweli? Na kuna kitu alisema, na ndio maana nakwambia mzai, ongea ukweli. Kuna kitu aliongea na akasema, nataka kusikia bibi ya Timo akisema venye atasema. Unaelewa? Na wewe venye unasema. Mimi kuna kitu nakwambia mzai. Hakuna matapiko hapa. Achana na matapiko mzai. Mimi nakuheshimu sana juu ulizaa mwenye nilioa, mwenye amenipiga.
Sano.
Sasa ngoja nimalizie, nikumalizia namalizia. I'm winding up. Sawa? Ninakuheshimu sana. Ulizaa mwenye alimenizalia watoto, si ndio? Hata kama sijui kama hao watoto bado ni wangu ama na yeye amerukisha mahali. Sawa? Sasa mzai, kuna kitu moja najua na wewe unajua. Sema ukweli. Shika mic.
Sano, inaona kuna mambo piche. Sababu wakisema sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli, inaonekana kuna hawa watu wanajua maneno yenye mimi sijui. Mimi uliniambia, nikakwambia vizuri, kuitwa hapo Nairobi ilikuwa nichukue watoto.
Ameendelea na uongo wako tu. Danganyana kabisa.
Ni watoto walipokusema watoto kila mtu achukue watoto wake, mimi nikasema hapana, nyinyi mkuje nyumbani. Irene akitaka kwenda kazi wapi? Qatar, wapi? Familia yetu iwezi potelea. Watoto watangatanga huko juu kama chokora, sababu ni watoto, si ndio? Na ni Frank na vile alikuwa ameachana bibi yake, kila mtu amekaa kando. Ndio nikasema nikuje nichukue watoto. Okay, uliponiulizia ndani, mimi nilikubali. Sababu huyu mtoto alipokuja nyumbani, msichana wangu miaka 5, niliuliza nyinyi mnakaa aje? Nikasema yenyewe Irene alitaka kufanya nini? Sababu yule msichana alitaka sana nijue, ajue. Nasema ukweli, sema ukweli. Nikamwambia mimi hata hiyo maneno sikuwa nataka, sababu mimi nilikuwa msae. Na hiyo wasichana nyinyi siku hizi mnaonanga pengine hii watu wazee wajai cheza mpira. Mnaonanga tu wazee wako nje wanakuwa mashabiki, mashabiki ndio wajui kucheza mpira. Sasa hii watoto wa siku hizi wako hivyo. Sasa Irene alipokuja nyumbani, yeye aliniona pengine mimi ni mashabiki tu wa Arsenal. Hata pena siwezi funga.
Hata mimi oh, Man U, oh. Sasa akanitest. Sasa sijui nini nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Kumbe Arsenal inaweza pika Man U. Yeye alikuwa anajua Arsenal haiwezi pika Man U. Yeye ndiye alikuwa anajikamba huko. Anafikiria mimi ni mashabiki tu. Kumbe alikuwa mchezaji wa Arsenal. Sasa hiyo Irene ndio alikuwa anataka hiyo. Sasa katika hiyo maneno, unaona hiyo maneno? Sasa ndio nikakuja hapo nikasema ukwe. Uwe. Sasa nikaambia wakuje nyumbani ile kijana yangu asiharibike, asikosane, sababu ni jamii moja. Huyu ni ndugu yake. Niliona hata akiruka hapa. Huyo Frank.
Naona Akinyi ako na fikira mingi sana. Mpe mic.
Akinyi.
Baba, unajua ni nini? Na kuona ni kama we ulikuja kupiga sijui ni mastori ama unatupea ma nini mingi, unatupea mastori mingi. Kenye nataka kujua hapa, umesema Frank hakukuwa nazaa ama nani ni mwenye mtoto?
Mtoto gani?
Kwani tunaongea mtoto mgani? Nataka kujua mtoto ni wa Rio ama ni wa Frank. Juu hiyo kitu inanisumbua akili. Unajua kuanzia leo tuongeangi na Frank. Na Frank amekuwa mkali, amesema akipata tu mtoto ni wa bwanangu, tutasikizana tena. Nataki kuniona kwake tena ama hataki kupatana na mimi tena. Sasa we umekuja hapa ni kama unatupea mastori ama unatupea nini? Nataka kujua ukweli.
Unajua msichana wangu, huyu mtoto anaitwa Irene, huyo my daughter alikuwa bibi wa Frank. Sasa yuko mahali ameenda, wewe unajua?
Sijui.
Alafu sasa wewe ukisema ni story, sisi tumekuja hapa kutengeneza mambo yetu. Yeye Irene walipoenda yeye kunitest vile ulikuwa unasema, ninasema mimi ni Man U na huyu ana Arsenal, walikuwa wanataka tutest tuone nani amefunga. Mimi nimewambia mimi ni Arsenal. Alafu Man U wakafikiria nini mashabiki. Sasa mimi sio kwa mashabiki, mimi nilikuwa mchezaji. Sasa katika hiyo mchezaji nimekuambia mimi nilifunga bao. Sasa katika Irene huyo mtoto mwingine mwenye yako mimi sijui, ndio tulikuwa tunasema kama ni wa Frank wakuje nyumbani tutengeneze. Tena saa hii unasikia huyo Irene hajazae na huyo Frank. Huyo mtoto sio wa Frank. Mara huo ni wa bwana yako. Sasa nikasema mkuje nyumbani tutengeneze huko. Frank mwenyewe atakuja nyumbani. Irene utamtoa wapi sasa hii? Ndio tujue ukweli.
Juu mimi kwa wamama najuanga sometimes kama hutaki kuzaa unaweza enda family uweke hata kwa mkono ya 5 years. Sasa mi nilijua mtoto ni wa bradhangu, kikuja kusikia kuna bwanangu kuna mtoto nje, na nasikia tena Frank anasema huyo mtoto wake si wake, ni wa bwanangu. Lazima nikuwe mkali, ndo ilifanya nikampiga. Sasa saa hii nataka kujua mtoto ni wa bwanangu ama ni wa Frank.
Wewe utaulizia bwana yako vizuri pole pole, lakini mimi alitaka kunitesti kama ametoa hiyo sindano, kama alikuwa amejiwekea.
Unajua
Sababu miaka 5 kama alikuwa ameweka sindano hivyo.
bwanangu tunaweza achana na Frank ni bradhangu, tuwezi achana.
Wa Frank miaka 5. Ndio na kijana
Tulizaliwa ni damu moja. Mbona tuachane na yeye juu ya mtoto, sijui juu ya mtoto ama ni wa bwana.
brother yako ni bure kabisa.
Huyu tulipatana na yeye ni kama na huyu ni damu moja.
Sikia.
Sasa wacha kusema ni wa bure. Nataka kujua ukweli ndio nijue.
Brother yako semeke yako hakuambia.
Baba,
Brother yako ni bure kabisa.
Hey.
Bure kabisa.
Umesema brother yake ni Frank.
Bure. Frank hakumwambia kama semeki yake. Lakini sasa huyo semeki ndiye alinifunia yote. Ni bure kabisa. Hata sijui kinakunywa madawa gani kinakuja kinangorota huko. Bure kabisa.
Tani.
Miaka 5.
Tani.
Hey, ladies and gentlemen, let's meet in a bit.
Tani.
Gertrude ako kwa njia. Mzee, story yako na ya Gertrude hazipelekani.
Kwa nini sipelekani?
Hiyo ndio. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.